Katika Dominika ya nne ya Kwaresma katika kanisa la Maria Mtakatifu parokia Kimanga, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, ilipaswa kufanyika ibada kubwa ya ufunguzi wa mafungo yanayofahamika kwa jina la PopularMission. Mafungo haya yanaongozwa na mapadri wenye karama kubwa ya uponyaji pamoja na kufunguliwa wanaotokea shirika la Wavisenti. Sasa baada ya maandalizi ya muda mrefu ya mafungo hayo ikalazimika kuahirishwa, na hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyopelekea mvua kubwa kuathiri mpangilio mzima wa mafungo hayo. Huyu hapa ni mmoja kati ya mapadri kutoka shirika la Wavisenti akiwataka radhi waamini wa parokia ya Kimara pamoja na waamini kutoka parokia pembezoni kutokana na ukweli kwamba walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya mafungo hayo, lakini basi hali ya hewa ikaathiri utendaji mzima wa mafungo hayo na kupelekea kuahirishwa kwake. Nikukumbushe tu kwamba mapadi wa Visenti wanafahamika zaidi kutokana na karama yao ya kuendesha mafungo haya, ambapo kimsingi watu wengi wamekuwa sana wakipata tiba ya ndani pamoja na kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Mimi naitwa Isaac Mziwanda na hii hapa ni Breez Online TV.
Je, mnasikia vibaya sasa hivi? Hata sisi mapadre, padri mmoja ametoka kutoka Ethiopia, padri mwingine ni paroko wa parokia ya Katubuka, amerudi tu kutoka nyumbani mara baada ya likizo. Tulimlazimisha kubaki nasi kwa sababu ya wiki ya PopularMission katika Kimara. Kwa hiyo kwa kweli ni furaha yetu, ni karama yetu kuendesha mafungo ya PopularMission, lakini kwa ajili ya faida ya wengine wasioweza wiki hii au leo, kwa sababu uzinduzi ni muhimu sana. Katika uzinduzi ndio pendwa, Roho Mtakatifu anawasha moto katika mioyo ya waumini wote. Kwa sababu nini mmeangalia, mngeangalia ratiba yetu kuanzia kesho, waumini wote wanastahili kufika hapa alfajiri saa 11:30. Mungu ni mema kila wakati. Kwa hiyo pendwa, kwa muda tunahairisha, tutasikilizana vizuri, tutajadiliana vizuri kulingana na hali ya hewa na mazingira ya hapa na ratiba ya parokia, vile vile ratiba ya mafungo ya PopularMission, ratiba ya sisi mapadre. Bila shaka tutakuja kuendesha mafungo ya PopularMission katika parokia ya Kimara. Sijui kama nini mmeipokea habari kwa furaha au si kwa, sijui kwa uchungu. Kwa furaha kweli. Asanteni, asanteni sana. Sisi tunawashukuru ninyi nyote, vile vile tunawapongeza ninyi nyote wale ambao waliofika kwa wakati, waliozingatia ratiba na utaratibu hadi sasa hivi, na wale ambao waliofanya maandalizi yote tunawapongeza. Wapendwa, maandalizi ni yale yale, tunaahirisha tu ratiba na utaratibu ni ule ule. Mungu ni mema. Kwa hiyo mpaka tunapata taarifa kuhusu mafungo ya PopularMission, tujue kwamba tumehairisha kwa muda. Mungu ni mema kila wakati. Asanteni, asanteni sana kutusikiliza vizuri na kwa uvumilivu wenu. Kama nini kweli mmepiga makofi, ni ishara kwamba mmeipokea habari hiyo kwa uvumilivu. Tunawashukuruni nyinyi nyote kwa moyo mnyofu na kwa shukrani za dhati kwa wote, kwanza kabisa kwa baba paroko, kwa mwenyekiti na kamati tendaji na kamati ya PopularMission. Tunawashukuruni nyinyi nyote kwa maandalizi yote mliofanya. Maandalizi ni yale yale, tunaahirisha tu, tutafanya PopularMission wiki nyingine. Asanteni, asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Sababu ni moja tu, hali ya nini? Hali ya hewa, hamna sababu nyingine. Kwa hivyo ninajua kwamba kati yenu wengine walikuwa hawajasoma misa, Wengine walikuwa wanasoma misa, sijui mngelishauri nini? Sawa. Kwa naomba muimbe tu, tusaidie kuimba ili kwa ajili ya wale ambao hawakusoma misa tuwasome misa haraka haraka. Poleni sana. Mvua ni baraka, PopularMission ni baraka, lakini yote ni baraka kwetu. Asanteni.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.